Hakika kifo ni jambo ambalo kila mmoja, kila mwanadamu anapolisikia masikioni anachanganyikiwa na anatamani asilisikie tena masikioni mwake, lakini hawezi kulikwepa. Ni kwa sababu ni jambo ambalo Mungu mwenyewe amelipanga liwe hivyo, kwamba kila mwanadamu lazima afe. Hakika maisha ya Ginimbi yalikuwa yamegubikwa na vitu vingi sana: utajiri wake, umaarufu wake wa mtandaoni na kujiachia na mali zake ilikuwa ni jambo la kila mtu ambaye alikuwa anamfuatilia, ilikuwa ni kitu ambacho amekizoea kukiona kwake. Lakini yuko wapi Ginimbi kwa sasa hivi? Ginimbi ametulia kimya, hakuna aliyeweza kumsikia toka pumzi yake ilipozima au pumzi yake ilipokata. Yawezekana kuna marafiki zake waliokuwa wanatamani wacheze naye, waende naye kunywa pombe, lakini ilikuwa ndo basi, Ginimbi hawezi tena kuinuka. Lakini ngoja nikupe siri nzito ambayo yawezekana bado haujaijua. Kwanza, siri nzito iliyopo kwenye mazishi yake, lakini kabla ya kufariki Ginimbi. Ginimbi inasemekana kwamba utajiri wake ulikuwa ni wa kishirikina. Utajiri wake alipewa na ushirikina, ikimaanisha kwamba ilikuwa ni miaka 10 tu ambayo atatesa, atafanya chochote, atanunua chochote, lakini baada ya miaka 10 anafariki dunia. Na hilo naweza nikakuthibitishia kwa hiki kitu ambacho alikifanya Ginimbi. Ginimbi kabla ya wiki moja kabla ya kufariki dunia aliweza kununua jeneza lake, wanaita casket, ambalo aliliweka ndani. Hilo lilikuwa kwa ajili yake mwenyewe na alikuwa amejinunulia mwenyewe baada ya kufariki aweze kuhifadhiwa humo. Yawezekana bado hauelewi. Umaarufu na utajiri wa Ginimbi uliibuka tu pale alipokuwa na miaka 26. Lakini baada ya miaka 10, yani baada ya miaka 10 kupita, akiwa na miaka 36 kwa sasa hivi, mpaka umauti unampata tayari ni miaka 10, mtazamaji. Na katika kipindi hicho cha miaka 10, Ginimbi aliweza kufanya kufuru ambayo alistahili kuifanya. Ginimbi aliweza kumiliki jumba kubwa la kifahari. Ginimbi aliweza kumiliki magari yote ya kifahari unayoyajua wewe. Yaani alikuwa na Range Rovers, lakini pia alikuwa na Rolls Royce ambazo zilikuwa zaidi ya 6, mtazamaji. Lakini bado alikuwa na Lamborghini, bado alikuwa na Ferrari. Mtazamaji, ni utajiri mzito na wenye kufuru aliokuwa nao Ginimbi. Lakini pia vinywaji alivyokuwa na kunywa Ginimbi ni hakika ni vinywaji vya milioni milioni, yani vinywaji vya bei ghali. Inawezekana haujawahi kusikia kinywaji chenye thamani kubwa, mtazamaji, lakini Ginimbi yeye ilikuwa ni vitu vya kawaida sana kwake. Na kitu kingine cha ajabu ambacho inawezekana haukielewi, Ginimbi maisha yake yote alikuwa hajabahatika kupata mtoto. Inasemekana mtu ambaye alikuwa anaishi naye kwenye mahusiano, yani kwenye mapenzi, ambaye ni dada yake Zari, alikuwa amepata huyo mtoto si wa kwake, alikuwa anamlea Ginimbi. Kwa ni mambo yote ya kishirikina, mtazamaji. Hayo yote yamefanyika akiwa Ginimbi yupo hai. Hebu fikiri kwanza, subiri kwanza nikupashe kitu kingine ambacho yawezekana haujakijua. Ginimbi kipindi anaenda kupelekwa msibani, yani kupelekwa kwenye mazishi, gari yake ya Ferrari iliwaka moto pasipo kueleweka na pasipo kujua. Na hizi ni ishara ya kwamba mali zote za Ginimbi zinaenda kuteketea na kupotea kama upepo. Hawezi kuelewa zitapoteaje. Yawezekana hizo gari zitauzwa katika mazingira ya ajabu, au hata hiyo nyumba itauzwa katika mazingira ya ajabu. Lakini kwanza nikukumbushe kitu kingine. Inasemekana baba yake Ginimbi, yani baba yake ambaye ni Kadugure, alikataa mali za mwanae. Alisema kwamba hizo mali hazitaki, yani hataki kuzimiliki. Ikiwezekana ziuzwe, zipigwe mnada, hizo pesa zifanyiwe wanachokijua wengine huko. Lakini yawezekana pia kuna ndugu zake Ginimbi wengine wakazichukua hizo mali. Haya yote ni mambo ya ajabu yanayoonekana baada ya Ginimbi kufariki. Mali zake zitapotea kama upepo. Mtazamaji, yawezekana hata share zake kwenye makampuni aliyokuwepo nayo yasiendelee, yakapotea kama utani.
Na hivi ndivyo Freemasonry au nguvu za kishirikina, nguvu za majini, nguvu za kipepo, pesa za majini zinavyoweza kupotea. Zinakuwa haziwezi kuendelezwa na mtu mwingine kwa sababu mfumo wa utafutaji wa hizo pesa haueleweki. Lakini nikukumbusha kitu kingine kwamba Ginimbi baada tu ya kufariki, kuna baadhi ya watu waliweza kufunguka na kusema kwamba alikuwa na joka kubwa lililokuwa linatema pesa, lililokuwa linamwagia pesa Ginimbi, ambazo ndizo alizokuwa ananunulia kila anachokitaka, yani Ferrari kibao, Lamborghini kibao, Rolls Royce ambazo alikuwa anazimiliki, lakini pia hata Range Rover kibao. Mtazamaji, alikuwa anaishi maisha, lakini mwisho wa siku amekata pumzi yake imezima, yani hawezi kusikika na kufanya chochote. Ginimbi amepotea, Ginimbi amefariki, na Ginimbi tayari kashazikwa. Na hii inatufundisha kwamba duniani sisi ni wapitaji. Haieleweki ni lini siku yako itakatika, yani upepo wako, yani pumzi yako itakatika, mtazamaji. Na hili ni fumbo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametuwekea na hakuna atayeweza kulijua na hakuna anayeweza kutegua kitendawili. Na kitu kingine cha ajabu ni kwamba na hakuna mmoja yeyote ambaye anajua tunakokwenda, tunakwenda, tunakukuta au mazingira yake yakoje. Tunakufa, hakuna aliyeweza kubahatika na kurudi kutuelezea thamani ya huko kulivyo, yani uzuri au ubaya baada ya kifo. Hata Yesu mwenyewe alikufa, lakini siku ya tatu alifufuka. Hakuna hata mmoja aliyeweza kumwambia kuko vipi. Kuko vipi, yani namaanisha kwamba hakuna kura, hakuna maisha mengine ya kawaida kama haya ambayo tunayaishi. Hakuna aliyeweza kumwambia, isipokuwa anakuambia baada ya kifo ni mauti, na baada ya mauti kukupata, ukishafariki tayari inakuwa ni hukumu ya matendo yako uliokuwa umeyafanya. Mtazamaji, mimi kwangu binafsi kifo kinanifundisha kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu na tuweze kumwabudu na kumheshimu na kufanya yaliyo mema tukiwa duniani, ili tuendako hata kama ni kuzuri au kubaya, lakini utende mema, kwamba ukitenda mema utapata thawabu. Basi tenda mema ukute thawabu au sikute, lakini tayari unakuwa umeshatenda mema. Ginimbi kashazima. Lakini baada ya kifo cha Ginimbi, walipokuwa na mzika, wenzake walikuja na kunywa pombe na kufanya kufuru kwenye kaburi lake. Hii ina maana gani kwako mtazamaji? Mimi sielewi kwamba mtu akifariki, hata kama alikuwa ni mlevi, basi wenzake wanakunywa pombe, wanamwagia jeneza lake, wanamwagia pombe, wanafanya fujo za aina zote. Hii inatufundisha kitu gani? Mimi bado sijaelewa mtazamaji. Ginimbi hakika alikuwa ni mtu maarufu sana nchini Zimbabwe, lakini pia Afrika Mashariki na hata South Africa, kwa sababu ni sehemu zote ambazo alikuwa anafanyia kufuru zake, yani alikuwa anafanya maisha yake yaende sawa. Lakini baada ya miaka 10 ya utajiri wake, Ginimbi amekata pumzi, yani amefariki. Na ndio maana kuna wengine wanadai kwamba pesa zake zilikuwa za kishirikina, yani baada ya miaka 10 tu pesa zake zinapotea, yani umauti unampata na mali zake kwanza kupukutika. Na hii baada ya gari ya kwanza aliyopatia ajali limeshakwenda na maji, lakini baadaye gari lingine kuenda kwenye msafara wa mazishi wa yeye mwenyewe Ginimbi, gari yake iliungua, aina ya Ferrari, iliwaka moto. Sasa haieleweki iliwaka vipi mtazamaji, lakini ndo tayari gari mbili zilishapotea zenye thamani kubwa sana, na ndo hizo zishapotea, na ndo baada ya kifo tu yanaonekana hayo. Na tutaona mengi katika mali zake Ginimbi kama hatutasikia kwamba zinapigwa mnada au la. Mimi sisemi kwamba ni mtabiri, najaribu tu kukuweka wazi mtazamaji, kwa sababu mali za kishirikina, mali za kipepo, mali za majini, yani zinapotea bila habari.
Tumeshuhudia kwa wengi ambao walikuwa naamini kwenye ushirikina, na baadhi ya watu wengi kwenye kabila lako huko unakoishi, maeneo ya jamii yako unayoishi, kuna watu wengi ambao walitegemea ushirikina kama ndo ndugu yao, kama ndo familia yao, yani kama ndo Mungu wao, lakini kwa sasa wamepukutika, hawana chochote kwa sababu ya mali za kishirikina. Mwamini Mungu mtazamaji, Mungu anaweza, mtumaini yeye, endelea kufanya kazi kwa bidii na bila kukata tamaa. Mungu atakunyoshea mkono wake na Mungu atakubariki, na Mungu atakubariki kwa muda ambao wewe hautarajii, wewe haujaupanga. Yeye ananyosha neema yake na kukubariki na kuona kwamba mwanangu ananiamini, sasa naweza nikambariki. Toa maoni yako juu ya hiki kifo cha Ginimbi na nini umejifunza juu ya kifo cha Ginimbi. Asante, bye bye.